Wasafi Festival 2019 katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza historia inaandikwa Wasafi Festival kufanyika jijini Dar, kwenye jiji la Paul Makonda. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikwambie kwamba Global TV iko hapa kuhakikisha kwamba kila kinachoendelea hapa leo unakipata. Tuko live kupitia Global TV kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tunaendelea kuletea matukio yanayoendelea. Napita pita mtaani huku uwanjani, uwanja ni mkubwa sana of course, napita pita kuangalia kwamba huenda nitakutana na mtu yoyote ambaye wewe unatamani kujua anafanya nini hapa, unatamani kujua vitu vingine kama hivyo. Na of course nimefanikiwa, nimekutana na Nabii Tito. Najua utashangaa sana kwa sababu nabii tunaamini kwamba tutakuta sehemu kama kanisani, kwenye matamasha ya Injili. Nabii Tito ametinga Wasafi Festival, asikwambie mtu kitu wewe. Nabii Tito, mambo vipi?
Salama.
Hapa tunasalimiana, Bwana asifiwe, au mambo vipi?
CCM oye.
Umenenepa kwanza.
Amina, ni Bwana.
Hii ni siri ya mafanikio.
Ni Mungu tu, ukimtumikia Mungu lazima mambo yako yanakuwa mazuri.
Nabii Tito, nimeshangaa, niwe mkweli, nimeshangaa sana kukuona eneo hili kama mchungaji, kama kiongozi wa dini, eneo ambalo of course tunaamini sio eneo baya, lakini sione eneo rafiki sana na wachungaji. Umekuja kufanya nini hapa?
Labda naomba ujue kwanza uwepo wangu hapa. Mimi imani yangu kubwa sasa hivi, kwa sababu zamani nilikuwa mtenda mabaya, serikali ikaniweka ndani, serikali ikaniokoa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kanisa langu ni CCM na dini yangu ni serikali. Kwa hiyo hapa nipo kwa hawa ni wapiga kula na ni Watanzania. Kwa hiyo hawa wapo hapa hawafanyi kitu kibaya. Kwa sababu naona uwepo wa Mungu, naona ulinzi mwingi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba jeshi au polisi ni malaika. Kwa hiyo naona kabisa hapa uwepo wa Mungu upo. Kwa hiyo na mimi lazima niwepo ili kuwakumbusha watu Mungu yupo na waitii mamlaka. Yaani wapendane. Yaani ndo hilo kubwa kwangu sasa hivi.
Naona umekuja umebeba na Biblia yako. Kwanza umenunua tiketi au ulipata complimentary?
Mimi nimenunua, nimelipa hela yangu. Nimelipa pesa yangu ili kwamba kwa sababu na mimi mwenyewe napenda hii muziki kwa sababu mimi mtoto wa mjini. Nimezaliwa mjini hapa. Kwa hiyo siwezi kukaa mbali na hivi vitu navipenda siku nyingi. Kwa hiyo siwezi kuwa mnafiki ndani ya moyo wangu. Yeah.
Sasa kwa nini umekuja na Biblia eneo hili?
Biblia kwa sababu mimi ni nabii, ninaulizwa sana maswali na watu. Na maswali kinachonisaidia ni Biblia. Kwa sababu Biblia inasema tii mamlaka, kwa sababu mamlaka yote inatoka kwa Mungu na imeandikwa Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kwa hiyo hapa niko kabisa, niko ndani ya nchi yangu, niko kwenye Tanzania yangu na naamini kabisa uwepo wa Mungu upo kwa sababu naona ulinzi wa kutosha. Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba umekuja na Biblia, umekuja kuwapa watu neno, au umekuja na Biblia yani, au wewe umekuja, uwepo wako hapa unahusiana nini na Mungu na unahusiana nini na uchungaji wako na unabii wako?
Unajua hata Yesu Kristo amesema kwamba hajakuja kwa wenye afya, alikuja kwa wagonjwa. Kwa hiyo hapa kuna wagonjwa, kuna wazinzi, kuna walevi, maki ulevi na mbaya. Kwa hiyo unavyokuwepo na mimi hapa nakuwa nawakumbusha kwamba wakumbuke na Mungu yupo naye. Kwa hiyo tunawakumbusha, wakiniona hivyo wanaona kabisa jembe la Mungu hili. Kwa hiyo wanakumbuka na matendo ya Mungu mazuri.
Kuna listi ndefu sana ya wasanii hapa. Unatamani kuona show ya nani unampenda yani?
Mimi nitafurahi kabisa nikiona show ya Simba.
Diamond Platnumz unampenda sana.
Nampenda tokea siku nyingi sana.
Ngoma yake gani unatamani kuona akiperform?
Nakwambia hivi, mimi ngoma zake zote nazipenda. Ndio maana niko hapa.
Hadi ile Otimbi.
Yaani zote ni ngoma zake nazipenda.
Nabii Tito, kwa nini pia umeamua kuja na nguo za CCM, chama ambacho kinaongoza nchi, chama ambacho kimewaletea Watanzania sasa hivi furaha na vitu vingine kama hivyo? Kwa nini umeamua kuja na nguo za CCM?
Yaani nimekuja Sudan nimeshikilia bendera ya uhuru.
Yes, of course umebeba na bendera.
Hapa tumekaa, kilichotuweka ni uhuru. Tuko huru nchi yetu. Kwa hiyo na uhuru umetokana na hiki chama kwa sababu kinatenda mema. Kwa hiyo mimi hapa nakisupport chama kwa sababu hiki chama kimeniokoa. Ndio maana nakwambia mimi kanisa langu ni CCM na dini yangu ni serikali. Kanisa langu CCM, dini yangu ni serikali. Utatu Mtakatifu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba Magufuli, Kwa jina la Mwana jeshi, Roho Mtakatifu hospitali, ndio imani yangu. Kwa hiyo naamini uwepo wa Mungu upo, kwa sababu naona walinzi wengi, naona askari wa kutosha, na mimi naamini wanajeshi ni malaika na maaskari wote naona ni malaika. Kwa hiyo nikiwaona naona uwepo wa Mungu upo hapa. Ndio maana tuko wengi na kuna amani.
Kwa nini umemwacha mkeo sasa?
Ana watoto wadogo. Ana watoto wadogo, ningekuja naye.
Kwa hiyo Nabii Tito, umeshafikiria kwamba kitendo cha watu kukuona hapa kitajenga imani gani kwenye akili zao? Kinaweza kikasababisha huenda labda wasikuamini mchungaji unaenda kwenye show ya Wasafi Festival.
Sio lazima wote waniamini, kwa sababu naamini kabisa kwamba hata Mungu ana watu wateule na watu wa motoni. Kwa hiyo wapo watakaoniamini na wapo watakaonipuuza. Kwa hiyo mimi sijali, ila naamini kwamba watu wawe na upendo, watende mema tu. Mimi ndio hilo nalilia, kwa sababu serikali ukitenda mema haitakusumbua, na Mungu ukitenda mema haitakusumbua. Kwa hiyo serikali na Mungu ni kitu kimoja. Mimi na support upendo tu.
Sasa hivi umesema kanisa lako wewe ni CCM. Labda una plans zozote za kusema kwamba uchaguzi mkuu unakuja mwakani, ugombee ubunge au chochote kile?
Hapana, mimi ni nabii, ni mtumishi wa Mungu, mimi nahamasisha, ila kwamba na unabii kwamba wanangu ndo watakuwa viongozi wa nchi. Kwa kupitia nguvu za Mungu na kwa kupitia Chama cha Mapinduzi watakuwa viongozi wa nchi. Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza ukakisema maneno mawili tu kwa Rais Magufuli?
Maneno mawili ndio maana nimeandika hapa kazi tu. Kwa hiyo namsupport Magufuli. Kwa hiyo naomba Watanzania mfanye kazi, kwa sababu imeandikwa, ukisoma Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi 19, BIBLIA inasema kwamba Adamu aliagizwa kwamba utakula kwa jasho. Kwa hiyo Magufuli anaposema hapa kazi tu, ule ni mpango wa Mungu kwamba watu wafanye kazi na wawe na upendo, ili kwamba tukitumikia mamlaka vizuri, njia kwenda mbinguni ndio hiyo, kuitumikia mamlaka. Yeah.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV, anaitwa Nabii Tito, mmoja kati ya manabii ambao hapa katikati wamekuwa na vitu vingi sana, lakini alishakiri kwamba amebadilika na anampenda Mungu. Kama ulikuwa unashangaa kwamba kwa nini amekuja hapa, amesha kujibu vizuri kabisa kupitia Global TV. Mimi naitwa Isri Mohamed. Shout out sana kwa wewe ambaye una tune in kila siku na unaangalia Global TV. Tuko live kutoka katika viwanja vya Posta. This is Wasafi Festival 2019 Dar es Salaam.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.